Sina mjadala wa jambo lolote. Mheshimiwa, rudisha kesi mahakamani, hukumu iendelee.
Wazazi wangu, hebu tufumbueni kidogo akili zetu na sisi,
Wanadamu tuna imani, wanadamu tuna imani.
maana tunashindwa kuelewa na tunashindwa kuchangia chochote kwa sababu kama vile kuna kitu ambacho mnatuficha. Lakini Waarabu wanasema kulil haku wa inkana mula, sema kweli japokuwa chungu. Hebu tufumbueni basi na sisi tujue kuna ugomvi gani huu ambao usioisha, tujue tusimame upande gani.
Kabisa. Hebu tuambieni, sisi ni watu wazima sasa. Ni kitu gani ambacho nyinyi mnagombana miaka yote tangu tuko watoto?
Wajomba, kwa jinsi tu mnavyoongea inaonekana fika mnataka kujua kipi kilijiri baina mimi na wazazi wenu. Haya yote yamesababishwa na wazazi wenu, na tatizo lilianzia hapa.
Jamani wanangu, nafikiri mmeona kama surprise nimewaita wote, sivyo jamani? Kuna jambo la msingi sana nataka niwaambieni. Baba yenu umri umekwenda, nimetumikia kampuni kwa muda mrefu sana na sasa nimefikia hatima ya kustaafu. Kwa hivyo mimi nimestaafu rasmi kwenye kampuni yangu, na kama ilivyo taratibu zote za makampuni, serikali huwa wana utaratibu wao. Unapofanya kazi muda mrefu wanakupa kiinua mgongo au pensheni. Sasa na mimi pia utaratibu huo umenikumba, nimepewa pensheni kama ilivyo desturi ya wafanyakazi wote wanapostaafu. Basi mimi na mke wangu mama yenu nikaona ni vema, kuna mambo tumekusha yapanga vizuri kwa ajili ya familia, kwa sababu unapopata jambo au unapopata pensheni lazima uwe na mipango kwanza kabla ya kuichukua, ili mipango iende sawa sawa, si ndivyo jamani?
Sawa kabisa.
Sasa na mimi nimeshauriana na mama yenu vizuri, kwa hivyo mipangilio yetu iko kama ifuatavyo, ili tuweze kwenda na familia sawa sawa. Na mjuavyo pia vitu vingi katika familia huwa vinaleta ugogoro, hasa katika mambo kama haya ya fedha. Lakini mimi nimeamua niwaite familia yangu yote, niwaelekeze vizuri jinsi ilivyo. Hizi hapa ni milioni 50. Hiyo milioni 50 kwa cheki. Ziko tayari, tumesha nani hapa. Na ndio maana tukaleta mbele ya familia ili tuone namna gani tutakwenda pamoja katika mipangilio hiyo, sio mke wangu?
Kweli.
Sasa hizi mipangilio yetu jinsi ambavyo tulikuwa tumeipanga. Milioni 50 tuna nyumba yetu ile ya Chanika. Tunataka tuiuze ile nyumba ya Chanika ili fedha zile tuongezee na hizi. Sisi tunataka kukaa maisha bora, maisha mazuri. Nimesha staafu, fedha ninayo mzee Mwiru, nataka tukae na watoto wangu.
Kweli baba, kweli.
Lazima tufike mahala tukae mahala pazuri. Sasa ile tukishaiuza tukichanganya na hii tunaenda kununua nyumba nzuri ya kisasa kule Mbezi Beach.
Kwenye upepo wa bahari.
Ala, sawa. Kwa hivyo kwenye hili tumeona tuwashirikishe. Lakini lingine ambalo nilitaka mke wangu tuwashirikishe hawa wengine bado wadogo. Wale ambao wanahitaji kwenda chuo.
Wakasome waongeze elimu kichwani.
Ha?
Kuondoa ujinga kichwani swala la muhimu.
Ewa.
Mimi mwenyewe ningekuwa bado kabinti ungenisomesha.
Mi nafikiri wale ambao watahitaji kwenda chuo, mimi baba yenu niko radhi kutoa ada yoyote mtu anayetaka kwa ajili ya kwenda kusoma. Ukitaka kwenda kusoma hotel management, ukitaka kwenda kusoma nursing, ukitaka kwenda kusoma udaktari, ni kila mtu na nafasi yake. Mimi niko tayari. Sawa?
Wana bahati.
Kilongo ushanielewa?
Nimekuelewa.
Ah, wewe lakini ingelikuwa ni mgao, wewe ni mwanaume ungepata zaidi.
Wewe uone wanangu wa kike.
Iko hivi, iko hivi. Mwanamume hutoa mahari. Hawa wanapokea mahari, huwezi kuwapa pamoja. Ndio hekima hiyo ya nani.
Sio kwamba unatetea upande wako.
Lakini kwa sababu sio Ile aliko hivyo. Kwa hiyo jamani, utaratibu wetu kwa hivyo, naomba mupokee baba yenu, nimeamua kuwa wazi ili nyinyi pia mnufaike na hii pension yangu. Lakini lingine kubwa zaidi nitaka nikwambieni, nimefanya jambo la uhalisia. Hii habari ya kusema baba kapewa cheki ziko huko, mimi sijasema nataka cheki, nataka keshi.
Hii ni keshi nimeleta kwa ajili ya kuonyesha muone kwa macho, hizi ndizo ambazo nimepewa baba yenu, sio? Lakini panapo majalio pakikucha kesho salama salmini, nazipeleka benki zirudi kule, ili utaratibu wa kwenda kuzichukua ndio tunaofanya kuzikiwa benki. Sawa jamani?
Ni kweli baba.
Si sawa sawa mke wangu?
Ni kweli kabisa. Na mna bahati baba yenu anawapenda na upendo.
Tufanye hivyo.
Angekuwa mwingine huko tungeshikia ameshapinduka na gari amelewa.
Kabisa.
Mpenzi wangu,
Niambie.
nimekuita hapa kwa sababu kuna kitu ambacho kinachopelekea mpaka mimi nikuite hapa. Huu ni mwezi wa tatu, sijaingia mwezini, na hii ikanipa hofu, kanipelekea kwamba nikaenda kutafuta kipimo na kuja kupima. Katika kupima majibu yakaja kwamba mimi ni mjamzito. Kwa hiyo nikaona nikuite mwenzangu kwa sababu wewe ndo mpenzi wangu na nikupe taarifa ya kwamba mimi ni mjamzito.
Kwa hiyo unataka kuniambia ni mjamzito? Sawa, lakini umewezaje kuruhusu kuingia ujauzito kirahisi rahisi, hali ya kuwa hali yangu unaijua?
Unamaanisha nini kuongea hivyo? Hivi tulivyokutana kimwili ukutarajia kwamba itakuja kutokea kitu kama hichi?
Sasa waheshimiwa wakubwa, kama mnavyoelewa sisi hapa, mwe huyu kijana bado ni mdogo, muhurumieni, mpe muda kidogo, tunaombeni muda.
Mmeshaomba sana na wanadamu wanazidi kuteketea. Tunamhitaji huyu awe kama mkombozi wetu.
Sasa wakubwa, waheshimiwa sana, siwezi kugusa hata himaya yenu, sikanyagi kwa sababu sifai. Sasa nawaombeni jambo moja, niko chini ya miguu yenu lakini siwachungulii. Naombeni tu mumruhusu, mpeni hata tupe miezi miwili, miezi miwili, ili kama kuna vitu mtavihitaji tuvirekebishe kwa wakati. Miezi miwili tu. Na pia kweli nasema kweli, kweli kia mama yangu, kweli nasema kweli, hatutawafelisha. Miezi miwili tu.
Miezi miwili, miezi miwili, sawa sawa, miezi miwili. Kumbuka tutakapokuja tena, sio kasi hii unayoiona sasa hivi. Inaweza kumsababishia makubwa sana huyu mtu wako unayemuona hapa, anaweza akalala chini miezi miwili.
Mimi niseme tu kweli, niwe muwazi, niwe muwazi tu. Asanteni kwanza kwa kunielewa, ila tu niahidi kwamba hamtomsumbua tena. Baada ya hapa hamtomsumbua tena. Mimi kweli nimeahidi, kweli nitatimiza, nitatimiza jamani, sitofeli tena.
Sina maana hiyo, lakini mwenyewe si unaelewa hali yangu ya maisha jinsi ilivyo. Sina kazi, sina pa kuishi mimi. Huko kula kwenyewe mpaka nihangaike hangaike ndo nipate hela ya kula.
Usijali kuhusu hayo masuala ya uwezo, tumwachie Mungu. Ila kuna kitu ambacho mimi nimekifikiria.
Kitu gani?
Nafikiri subiri nikaongee na baba, maana baba kuna pesa amepata za ustaafu wake. Nikaongee naye. Na pia kuna nyumba yetu ile ya Chanika, anataka kuiuza ili aongezee tukanunue nyumba Mbezi Beach.
Oho, kwa hiyo ndio unaniambia babako ana pesa?
Ndiyo, ana pesa na ni milioni 50, na kesho anazipeleka benki. Japokuwa baba yangu ni mgumu sana, lakini nikiongea naye atanielewa vizuri sana.
Kama ni hivyo sawa, mimi sina kipingamizi juu ya hilo.
Sawa mpenzi wangu, nashukuru pia kwa kunielewa. Mimi acha basi niende zangu nyumbani. Sawa?
Sawa. Nakupenda.
Nakupenda pia. Mimi nataka nikuulize kitu tu. Maana hivi baba akapata zile hela nyingi vile, kwani hana uwezo wa kutupa hapa tukabadilisha hata muonekano, tukabadilisha nguo? Kwani kuna ubaya?
Hey. Hello dear. Vitu vingine vya kufikirisha hivi kwamba mnadhani mimi niliwaza mnanitia kikao hiki cha hela? Eh?
Kweli mama, lakini
Sasa baba asipotupa sisi tutapewa na nani?
Alafu sisi watoto wa kike mama. Bora hata kaka huko akipiga misele yake anapata hela kuliko hata sisi.
Juba. Nyinyi paka nyinyi watatu mmeungana mwanze kuongea upuzi. Make mniambia kitu. Kwani msishauriane mpate wanaume wa maana wawatunze? Ngoja kwanza, subiri niongee. Kwa nini msishauriane mkapata wanaume wa maana wawatunze? Tumewalea nyie, bado tunalea na mimba zenu, bado tunalea na maisha yenu. Mnakula hapa hapa, mnajaza choo kule, hakuna cha maana mnachokifanya. Hizo hela baba yenu akikaa nazo kuna shida gani? Aniambie mtu hapa amewahi kutoa shilingi ngapi ya mboga? Aseme. Aseme mtu hapa amewahi kujinunulia gauni au vijora. Nyinyi mimi nikitoka na kijora nimenunua hata nivae, mnanidaka juu kwa juu kama wezi. Vibaka, pumbavu nyie. Hela, hela, mnabana pua, mnambania nani pua mimi mwanaume wenu mimi.
Mama basi, nilisema tu.
Subiri kwanza. Nasema hivi. Hizo hela akikaa nazo baba yenu, kwani mimi mwenyewe mmeona nimebadilisha kijora? Nimesuka nywele kama mnazosuka nyinyi? Eh? Hizo hela akikaa nazo baba yenu ni mtu safi, mimi namuamini, ana jambo lake la maana. Angekuwa mpumbavu kama nyinyi, saizi tungekuwa tunalanda landa mitaani huko. Tena mshike adabu. Ase ase ase, hivi vitoto havina adabu. Mnaungana mnaleta ujinga hapa.
Mimi nina damu ya kunguni, nikiongea kitu kidogo tu naonekana mbaya. Ah.
Alafu tena wewe huko nyuma vimakalio vimekaa hivi, hata shepu huna wewe. Sio mmemrandisha nani huyu? Huyu mpumbavu sana huyu. Sasa na nyinyi ndio mmeamua kwamba mshirikiane naye. Nyangemba akili hana siku zote. Siku zote akili hana. Sasa kama mnaiga igeni. Si amewarandisha? Igeni. Na vya kuiga vinanyiongeza. Kwa hiyo igeni muongeze na vya kwenu. Tokeni, tokeni. Ese. Paka hizi. Mnaletea mimi kunichanganya akili mimi hapa sasa hivi. Hey, watoto wa siku hizi hawana hata mwiko, hawana hata uoga. Wa moto. Wa moto. Hey. Wanakuvua nguo hadharani hawa. Tunazaa basi.
Jamani, kuna shida gani?
Tupatie milioni 50 ulizonazo.
Jamani, sina hela hizo hela jamani.
Nasema tupatie milioni 50 ulizonazo. Na kumwaga ubongo. Kaa chini. Kaa chini. Nionyeshe hela ziko wapi? Nionyeshe hela ziko wapi? Haraka!